Grace Mgonjo ni mke wa mwanamuziki nguli na mwanasiasa upinzani nchini Tanzania Joseph Haule maarufu kama Professor Jay, ambaye hivi karibuni ugonjwa wake ulileta huzuni kubwa nchini humo, huku mitandao ya kijamii nayo ikichochea na taarifa mbalimbali kila kukicha. Mwenzangu Regina Mziwanda amezungumza na mkewe katika Waridi na BBC.
Nilijisikia vibaya na kudhoofika mwili. Mke wangu alinikimbiza hospitali ya Kitengule.
Maisha ya Jay kwa sasa yako na Mungu sana. Sasa sijajua yeye kichwani kwake haswa amepanga nini, lakini vitu vyake vya kawaida naona bado vipo kama mziki, siasa, yuko jimboni kama kawaida. Ya, vitu vingi naona ni kama vinarudi kuwa yani back to normal. Ila Mungu yuko mbele zaidi kwake.
Kwa vyovyote vile watu na waandishi, vyombo vya habari bado vinataka kujua juu ya Jay. Maisha yenu binafsi mlikuwa mnaendelea kuyafunga namna gani wakati Jay anapougua na watu wa nje wanavyohitaji taarifa zaidi?
Tulikuwa tunajaribu sana kukaa mbali na media kwa sababu the moment unapopata muda wa kuongea na media ndio taarifa zinavyozidi kwenda mbali. Mwisho wa siku tulipambana pamoja na hospitali ya Muhimbili, waliweza kupambana sana kuweza kuzuia taarifa zisitoke nje.
Na nimeona video hivi karibuni. Ile ni video ambayo nyinyi wenyewe mmeruhusu itembee ama nayo ni miongoni mwa zile ambazo zilitoka bila ruksa?
Hapana, hiyo clip nilichukua mwenyewe tukiwa India. Na the moment tunachukua ile clip, yani tulikuwa very excited, happy kumuona at least anaweza kukanyaga na kumove vile. Kwa kwetu sisi haikuwa ya huzuni, ilikuwa ni ya furaha. Amekwenda kuipost ile picha manake aliuona ukuu Mungu.
Amen.
Ndio maana akataka watu wajue, kwa sababu wengine hawafahamu walikuwa wakiumwa kwa kiasi gani na yapi ambayo amepitia. So mwenyewe tu alisukumwa akaamua kuipost ile clip, kwa sababu hata mimi sikuwa najua anaipost wakati gani, nimekuta tu amepost yeye mwenyewe bila kushirikisha mtu wala nimekuta tu naye kashapost.
yeye mwenyewe kwa mikono yake
Huduma zote nilikuwa lazima nizifanye mimi. Nikisema mimi maana yake ni kila kitu lazima nimhudumie. Ila kwa sasa vitu vingi anafanya mwenyewe.
Katika safari ya kuuguza Waridi wa BBC, wewe nini ambacho umejifunza?
Nimejifunza kwanza kuwa mvumilivu, kuwa msiri katika maisha, lakini pia kumjua Mungu, kwa sababu Mungu kuna vitu vingine unaona kabisa hiki kitu kingeshindwa kuweze, yani kisingewezekana bila yeye.
Sio mara moja, sio mara mbili Professor Jay amezushiwa kifo. Hali hiyo ya taharuki, taarifa hizo mulizipokeaje ninyi kama familia?
Kaka zake wako huko nje nchi, wakipata taarifa kama hii huwa inawatoa kabisa kwenye mstari. Kwa mfano kama dada yake alipata mpaka pressure kwa ajili ya hizi issue za kuambiwa amekufa mara hivi, kwa sababu hata ukimwambia hajafa haamini, bado anaona kama tunamficha. Lakini at least mimi na yeye ni vitu ambavyo vinatokea wakati mwingine tuko ndani unaambiwa amekufa, umekaa naye hapo unaambiwa amekufa, unashangaa.
Nilikaa ICU kwa siku 127, ICU pasikie, namshukuru Mungu Baba, maana kila saa nililolazwa nao walipotea, na mimi nilijua muda wowote nitapotea.